Inaniumiza sana, inauma. Halafu na serikali inawatazama tu watu hawa kweli. Hivi ni kweli? Hawa niliokuwa nasimama nao mahakamani, ina maana hawa ndio walikuwa wanalijua, ambaye ni katibu mkuu wa dayosisi ya Njombe, mwenyekiti ni katibu wa dayosisi ya Njombe Timias Muhomisoli, na baadaye amepokea msaidizi wake Bwana Chilongoji. Wanasimama mahakamani kutetea ukana kwamba mchungaji amekufa, nimeua. Haya, mwenyekiti aliyeendesha kikao hiki, mkuu wa jimbo Nashon Kikalao, aliyekuja na kuitisha kikao na kunisema hayo mengine mbali ya mauaji, akasema mimi ni mwizi, akasema mimi ni mchawi. Hivi unapomwambia mtu mwizi unaiambia jamii nini? Unapomwambia mtu ni mchawi unaiambia jamii nini? Unapomwambia mtu ni muuaji unataka watu wafanye nini? Hivi ikitokea sasa mimi leo watu atokee mtu aje waje wanishambulie kama mimi mchawi, si tayari nimekwisha tangazwa? Hakuna chombo chochote kinachokemea, na hawa watu hawajaitwa mahali popote hata siku moja. Kwa nini hawa hawakamatwi wakaulizwa hawa kwa nini hawakamatwi na kuwekwa ndani hawa waulizwe kwa walitumwa na nani? Kwa hiyo hili jambo linanipa mashaka kana kwamba kuna ushirikiano au kuna mazungumzo kati ya polisi na kanisa. Upelelezi wa jambo hili, umbali kutoka kanisani lilipofanyika mauaji, anapodaiwa mauaji yamefanyika na kituo cha polisi ni umbali wa viwanja vitatu, hata ukisimama unaona. Lakini sasa limechukua miaka kweli, polisi wanashindwa kujua kana kwamba pale yalikuwepo mauaji. Hili ni jambo linalonishangaza sana. Kwa hiyo naona kuwa kuna nguvu fulani, na ndani ya polisi wapo wazee wa kanisa wamelishikilia jambo hili na wao wapo wanalijua. Sasa kwa nini kwa mujibu wa kazi zao, na hili jambo ni la uongo na wao wamo, chombo gani sasa kisaidie kiwahoji? Hakuna kitu chochote kinachojitokeza kuwahoji watu hawa. Kuna nini mpaka linachukua miaka sasa, mwaka wa 11 toka lilipoanza? Hii ni ajabu. Kwa hiyo mpaka hivi sasa nashindwa hata hayo malipo walioambiwa walipwe, wanilipe hayajalipwa. Nahangaika kila ninapopeleka kwenda kuuliza, naambiwa mara jarada lako halijarudi, mara sijui kitu gani. Mimi ninaomba serikali sasa ifike mahali inisaidie. Naomba sana ndugu waandishi wa habari, naomba serikali sasa inisaidie. Kwanza kama nilivyosema, mimi ni mhanga, inisaidie hata angalau kiasi nilichoambiwa nilipwe mpaka hivi sasa, hata nikipewa kitaishia, sijui kama kitakidhi hata kwenda kununua dawa hizo za BP ninazomeza kila siku, na sina bima. Basi naomba hata chombo chochote wanisaidie, hata chombo chochote tu kinachoweza kunisaidia kinikatie sasa bima kwa ajili ya uhanga wa matibabu wa ugonjwa nilio nao. Kwa hiyo si ajabu hata mimi wakati wowote naweza nikapata BP, naweza nikafa kama alivyokufa mke wangu. Na taarifa za pembeni mpaka hivi sasa wao wanatangaza kabisa, wanasema kuwa sisi tutahakikisha kuwa huyu mzee anazungushwa mpaka afe, fedha hizo hatazipata. Hizi ni habari ambazo baadhi ya watu wananiambia wenye nia njema wanaotoka upande wa kanisa kwenye uongozi wao, wanasema japo kwa sina ushahidi, lakini wanakuja wanasema kuwa wenzako wanatamba, wanasema hili jambo, hizo fedha hutazipata mpaka ufe. Wewe umri wako umeshakwenda, hizo hawatalipa. Nasikitika sana jambo hili. Kanisa kwa muda wote waliotumia, wametumia mawakili 9, wanakula hela za kanisa, sadaka za watu kwa ajili ya kuendeshea kesi ambayo haina si kesi. Halafu na serikali inawatazama tu watu hawa kweli. Hivi ni kweli?
Serikali nakubali miaka yote hii watu wanaendesha kesi, mawakili 9 upande wa serikali, mimi mnyonge wakili mmoja. Namshukuru sana wakili wangu ambaye alijitolea, mtu wa watu, wakili Dickson Ndunguru, sijamlipa hata senti 5, amenipigania kwa muda miaka yote hii, mtu wa watu, namshukuru Mungu sana. Lakini serikali kweli, watu wanakula night kila siku, watu 9, jambo la uongo. Inaniumiza sana, inauma. Ndugu waandishi wa habari, mimi nashindwa, ninaomba serikali inisaidie. Naomba inisaidie sana juu ya jambo hili. Nafika mahali nashindwa kuelewa kana kwamba hivi kweli kuna serikali au hakuna serikali, kwa sababu hiki inaonekana ni kikundi cha kihuni kiliamua kufanya hilo walilolifanya, kimetufanya limefikia mpaka hapo, mpaka kusababisha kifo cha mke wangu, lakini hakuna chombo chochote kinachofuatilia. Lakini jambo hili inakuwa kama hadithi, lakini ni jambo la kweli kabisa limefanyika, hakuna mtu anayefuatilia. Naomba kama waandishi wa habari, kama inawezekana, kama ndugu rais kama ananisikia, Mheshimiwa Samia sana, anisaidie, aulizie, afuatilie misingi yake ni nini, kuna nini hapa kati ya polisi na kanisa, na mimi nimefanya kosa gani?